Ndio tunaandaa, tunasema tunaandaa mzigo kulingana na kichwa cha kuli sasa hivi.
Unaandaa mzigo?
Kulingana na kichwa cha kuli.
Maana jana usiku.
Ile la Lasane Kou, na mimi nimechagua jina hili hivyo kwa sababu ile la mwisho hili mtu atakashapiga viroba, lazima tuheshimu tafsiri ya lugha na maneno yetu hapa.
Kuna wachezaji ambao mmewafinyia gizani, mbona kutangaza wanaoingia mnatangaza, wanaoondoka na wanafunguliwa mlango wa nyuma. Lakini Simba amepata mshambuliaji wa namna gani? Kama utamsikia Soa kwenye jezi ya vile.
Kama Jonathan
Jamaa anatabasamu kumsikia Soa.
Sowah atakuja Simba na akafanya alichokuwa anafanya Simba, wapo karibu kutangaza jezi zao. Kwa hiyo labda inawezekana wamesubiri wachezaji kuwatambulisha kwenye jezi mpya.
Kwa jezi mpya.
Yes, yote anaweza katika eneo la ushambuliaji Sowah, sio tu kwa hao waliowataja. Kwenye ligi yetu msimu uliokwisha hakukuwa na goli mashine kama Jonathan Sowah. Zote zinasajili, lakini wengine wao wameamua kufanya usajili wao ni kama ndege za wachawi.
Ndege za wachawi ndo nini?
Wanasema kwa hiyo kabla hatujamaliza ya Sowah kuna mashine kutoka Super Sports inakuja pale, tuangalie mwakani itakuwaje. Kwa sababu hapa tunachambua Yanga ya Mzize na Yanga ya Dube.
Ndio.
Dube nafasi 10 anafunga 4. Kuna watu wanaweza kashindwa kutamka. Unajua Kouma ni mtu kama hajapata vitu ni rahisi, lakini mtu akishakula vyombo anaweza kaa pale live Azam alafu
Anatukana. Niko Kariakoo maeneo ya gerezani. Hivi hapa ni gerezani au ni wapi?
maeneo ya gerezani, lakini mtaani Malilondo hii.
Maeneo ya gerezani mtaa? Oh?
Swahili na Malilondo.
Umalondo.
Sana Swahili na Malilondo.
Ndiko anakopatikana ndugu yangu Makawila mzee aweka hapa. Dakika 90 zikishindikana ndani ya uwanja, ongea na refa upate pointi 3. Ndio maana ya nini? Ya calling calling. Bwana sasa hivi mnashusha vifaa, kukikucha kuna kifaa, tukilala tunalala na kifaa. Kwema lakini.
Tunamshukuru Mungu kumekucha salama na tunaendelea na pilika pilika za usajili, lakini kuna jambo kubwa la nchi tuko nalo sasa hizi.
Ndio.
Tuko na jambo la chani na sisi kama Tanzania, manake hii timu sio ya Wallace Karia, hii timu ya Tanzania.
Ni ya Watanzania.
Kwa hiyo ukiwa Mtanzania mpenda soka, hata wewe ambaye sio penda soka tutahitaji dua zako, lakini sio wapenda mpira, manake tunazima zote, tunashughulika na Taifa Stars kwa muda huu kwa ajili ya mashindano ya chani.
Ndio.
Yes.
Kwamba kama ni Mtanzania tarehe 2 na kuhusu.
Kabisa sisi kama wenyeji manake lazima tuonyeshe kitu, na sisi kama mashabiki, kwa sababu hatuchezi, si jukumu letu ni kufanya mechi ya hamasa, kwa sababu unajua soka la Tanzania mashabiki wake hataki wa mwanachama mpaka umtangazie tofali ndo alipie kadi. Tuna tofauti kidogo bado. Hatujawa wale watu wa kujihimiza wenyewe, lazima kidogo atokee watu wenye ushawishi kuhimizana mizani ili mradi tuende tukajaze uwanja na tukashangilie timu yetu, ipe nguvu kwenye mashindano. Yes. Yeah.
Bana mtu zungumza usajili. Mbona kama kule kwenu hapapoi sasa hivi?
Timu zote zinasajili, lakini wengine wao wameamua kufanya usajili wao ni kama ndege za wachawi.
Ndege za wachawi ndo nini?
Wanasema zinaruka lakini hazionekani. Kwa hazionekani.
Ndege za wachawi zinaruka lakini hazionekani.
Kwa hiyo kila mtu anapanga vile alivyoamua. Sisi kwa sababu tunahitaji kukuza brandi, lazima usajili wetu tuweke kwenye mifumo ya watu kujua mmoja mmoja ili tuendelee kukusanya fedha, kwa sababu hapa kwenye usajili kuna risk inaingia hapa. Ndio maana kuna app zile ukifungua unaona buku, shacha buku. Maana mkifungua watu laki tayari kuna udambudambu ushaingia.
Ndio.
Na hii ndio biashara mpira. Biashara mpira ni kila hatua ambayo timu inataka ifanye iwe ni biashara, muingize fedha. Kwa hiyo tunaendelea kufanya usajili wa kuboresha timu ili mwakani tuwe imara zaidi, ndio malengo yetu.
Wanasema katika kipindi ambacho Makawila umekuwa na furaha na Yanga yako ni kipindi hicho cha usajili. Ni kweli?
Hiki ndio tunaandaa, tunasema tunaandaa mzigo kulingana na kichwa cha kuli sasa hivi.
Unaandaa mzigo?
Kulingana na kichwa cha kuli.
Maana yake ni nini?
Na ndio tutakavyofanya hivyo, yani maana tunaandaa dozi kulingana na timu itakavyokuja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuangalie wewe na mwili gani utakavyokuja mwenyewe, utakavyojitunisha, na sisi ndio tutakavyorudisha gunia kulingana na mbombo zako ulizokuja nazo. Kwa hiyo kila mtu acha sajili, lakini mimi ninaamini na ninajua na watu wengi wanafahamu kwa Yanga ni bora kuliko kabla hujasajili, bado ni timu bora kwa Tanzania. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuboresha ili timu iwe na machaguo mengi kuelekea msimu ujao. Kuna watu wanaondoka, kwa hiyo lazima tufanye maboresho makubwa. Mwaka jana tukufanikiwa kufanya vizuri kwenye Champions League. Msimu huu tukisha tena pale manake itakuwa ni kufeli. Kwa hiyo lazima tulitumie ile mwaka jana kama somo kuangalia msimu huu tunaboreshaje ili tuvuke pale. Na
Lakini mbona kama kuna wachezaji ambao mmewafinyia gizani, mbona kutangaza wanaoingia mnatangaza, wanaoondoka na wanafunguliwa mlango wa nyuma huko. Vipi?
unajua tumetengeneza mfumo ya watu waliotutumikia kwa mafanikio makubwa. Tusiwaache hadharani mpaka mtoto mdogo akajua. Tuwaache kistara kidogo.
Stara iwepo.
Ile ni kama vile mtu anaitoa talaka bila makasiriko. Tunamwacha mtu, tunamalizana naye vizuri, manake tumeenda kumtengenezea mazingira ya kumwacha sehemu yenye stara kidogo kuliko kumwanika kwenye mitandao kama Facebook, WhatsApp, hata watoto wadogo wanaingia kwenye app kidogo kunakuwa kuna stara kule. Kwa hiyo tunawaacha kule.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kujua wale watu wale mpaka Ukazame kule, hatuweki huko kwenye Instagram. Hiyo ni mara tatu Jagamba. Tunafanya hivyo sisi. Ni mfumo ambao tumeutengeneza sisi.
Mnafungulia mlango wa nyuma huko. Tokea kwa huko asikuone.
Watokea uani watu wasikuone, uende katafute changamoto sehemu nyingine. Mtu kama Khalid Aucho huwezi kubeza mchango wake aliotoa Young Africans. Wakina Kennedy Musonda mchango mkubwa mpaka tunafika finali ya Confederation. What a performance Kennedy Musonda alifunga mabao zaidi ya 4 kama sikosei kwenye msimu huu. Ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri. Kwa hiyo unapomwacha sio kama uwezo kidogo umeshuka au umeona huduma yake iko isha inatosha ukamwacha tena kama vile mtu ambaye hajawahi kufanyia kitu. Kwa hiyo tunaacha kwenye mazingira kwa stili kidogo. Tumamulesi.
Kuna chuma kimeshuka jana, umekiona? Jana usiku.
Ile la Lasane Kou, na mimi nimechagua jina hili hivyo kwa sababu ile la mwisho hili mtu atakashapiga viroba lazima tuheshimu tafsiri ya lugha na maneno yetu hapa. Kwa sababu watu wa magharibi muda mwingine majina yao yanaweza kawa ni tafsiri ya kiungo kibaya kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunavyotamka ile jina letu muite Lasane Kou tunatosha. Ile ya mwisho ile kuna watu wanaweza kashindwa kutamka.
Usimalizie mwishoni.
Unajua Kouma ni mtu kama hajapata vitu ni rahisi, lakini mtu akishakula vyombo anaweza kaa pale live Azam alafu ikale neno kama vile kuvunjia watu heshima.
Anatukana.
Kwa hiyo tumuite Lasane Kou tunatosha. Au Lasane hapo tukamaliza hapo inatosha. Yeah.
Maana kwa wapiga vyombo hapa kuna matusi atafuata.
Kwa mfano nampelekea Michael Mama Boko ataje jina leo unasemaje? Kama shawarma tu anashindwa kutaja. Lazima kidogo uangalie na huko. Kuna watu kutaja iko Kouma inaweza kama mtihani.
Bwana mchezaji kama ameingia kimya kimya hivi, yani ni mchezaji ambaye hatukuona tetesi zake huyo hapa.
Na hao ndo kina Pacome Zouzoua sasa hao. Hao ndo watu nawaogopa mimi hao kwenye msimu kuanza. Watu ambao wanakuja kwa mbwembwe inawezekana ni biashara tu kwa huu muda wa kusajili, lakini kwenye kucheza wala iangaliwe umekujaje. Alikuja Fiston Mayele hapa bila mbwembwe. Edith ya Makamba alikuja na mbwembwe nyingi, lakini mwisho wa siku Predator akafanya yake, na kinachotakiwa ni kucheza vizuri Chagamba. Utakavyokuja wewe watu watakupokea, lakini kiumuhimu maana wewe ndio kaperform vizuri, na sisi ndio tunachohitaji. Sisi hatuhitaji mbwembwe za mtu kwenye usajili, tunahitaji mbwembwe tuzione za uwanjani zenye kutugia sisi mafanikio. Kwa hiyo Lasane Kou kwa rekodi zake nilivyozipata ni rekodi ambazo zimeniridhisha sana, na naamini anaweza kutupa kitu. Hapa nilikuishia.
Makawila, tuko tunazungumza ya kwamba usajili kama za kina Kouma hizi ndizo ambazo ziliingia kimya kimya, halafu zikafanya vizuri sana kama akina Pacome Zouzoua, kama akina Fiston Kalala Mayele, Predator wa goli.
Kina Yani Kilichombo Bangala.
Ndio.
Yes, ni sajili ambazo hazui sana kwenye midomo ya watu, lakini baadaye unakuta ndo wachezaji ambao wanakuja kuprove kitu kikubwa. Wapo ambao wanakuja kwa kuzungumza sana na akafanya vizuri. Leo kwamba tunamzungumzia Elia Mpanzu Kibisawala, usajili wake ulikuwa na kawaida sana. Lakini leo moja kati ya wachezaji ambao wana performance kubwa sana kwenye ligi yetu, huwezi kumtoa Elia Mpanzu katika top 5. Kwa hiyo inategemea na nini atakuja kiprove. Hii mambo ya kuzungumzwa au kutokuzungumzwa wakati wa usajili ni vitu ambavyo vinapita muda mfupi. Yes, kikubwa zaidi aje kucheza vizuri na haje kutuvusha kwenye zile sehemu ambazo tulishindwa kuzivuka. Ndio malengo, ndio tunachohitaji kwa sisi kama mashabiki.
Lakini Makawila, mtani wako huko bwana anaimenya Mamelodi taratibu taratibu, au tishiki na sajili anazozifanya na yeye?
Ni sajili mzuri, lakini timu inategemea kujenga kwenye mfumo wa kitimu ndio iwe bora. Kwa hiyo unaweza ukasajili msimu huu Yesu akapata wachezaji wazuri wakaongezea pale mwaka jana, lakini nikiangalia ina wachezaji wengi waliowaacha kuwapata watu wakuja kulipress mule. Maana hapa tunazungumza Simba ambayo inasajili watu kwenye hizo nafasi ambao wanatakiwa lazima waje kuclick. Unajua kuna utofauti wa kusajili kuboresha, ambako unaweza ukawa na mtu anafanya hiyo sehemu lakini unahitaji maboresho zaidi, na kusajili kwenye sehemu ambayo umemuondoa mtu unamleta mtu yeye ndo aje kuitumia ikiwa nafasi 100%.
Ndio.
Maana yake anayekuja akifeli tayari kwenye hiyo nafasi wewe unakuwa una pengo. Huu ndio tofauti wa Simba na Yanga. Yanga maana ukiangalia sehemu wanazosajili zinaweza zikawa sehemu ambazo wanakwenda kutaka kuziongezea ubora.
Yaani anayetoka awe bora, anaingia awe bora.
Bora anaingia yeye bora. Alafu sasa Simba ukiangalia kwenye maeneo mengi wanasajili kwenda kuziba yes, anataka aende akacheze moja kwa moja.
Wanataka acheze moja kwa moja.
Kwa hiyo kama wachezaji watakao wasajili watakuja na click, wanaweza kuwa na timu nzuri, lakini sio kitu cha kuwekea matumaini makubwa sana kwenye mazingira ya usajili. Usajili unataka kwenda kuna kutengeneza timu na kuboresha. Kwa hiyo hawa wanaokuja hawezi kuja wachezaji 10 wakaklik wote. Na hiyo ndio maana unakuta mtu anaweza kusema Simba usajili wao unafeli, Simba usajili wao unafeli, kwa sababu hata Yanga alipokuwa anajenga timu kabla hii rhythm unayoona haijapatikana, yale alipita hayo. Sasa cha 11 tukaacha 10. Ushaona, kwa sababu unamsajili Sarpong anataka aje ndio kwa top score. Si umeelewa? Wakati mwenzio ana Meddie Kagere alafu anachukua kope Mushimba Mugalu.
Alafu anakuja kuyafanya. Na Boko yupo.
Ana John Rafael Boko anachukua kope Mushimba Mugalu. Maana yake Mugalu asipokuja kuclick hii timu haiwezi, yes, haiwezi kuwa na shida kwenye eneo la ushambuliaji.
Boko bado anafanya kazi.
Kwa hiyo Simba ukiangalia kuna sehemu nyingi, kwa mfano kama kiungo wa chini wana Yusuf Kagoma ambaye wanaweza kusema anafanya maboresho kwa sababu Kagoma ni mmoja wa wachezaji ambao Wamecheza vizuri kwenye msimu kwa kiasi chake, sio mbaya sana. Labda sababu au kama atakuja mtu ambaye atazidi uwezo Kagoma sio dhambi, lakini akishinda kukliki maana yake sio sehemu ambayo wao kwamba watakuwa hawana option.
Wanahitaji tu sabu.
Lakini zipo sehemu ambazo unaona kama mfano kwa beki wa kushoto sasa Simba hawana, yani huwezi kusema Simba na beki wa kushoto.
Hawana kabisa.
Kwa hiyo wanatakiwa apate mtu ambaye akija aje kuclick kwenye beki ya kushoto.
Ndio.
Anayekuja akishindwa kuclick maana yake tayari kuna pengo kwenye upande wa kushoto. Hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga. Kwa hiyo nafikiri hata wao wapo kwenye mazingira ya kuboresha sisi timu. Simba hawezi kulala kwenye usajili. Labda tu wao wameamua kupisha upepo wa kutendesha sajili zao, wakaamua waweke behind kidogo, kuna mambo wanaweka vizuri. Baada hapo watatangaza. Na kuna taarifa nimezipata kwamba wapo karibu kutangaza jezi zao. Kwa hiyo labda inawezekana wamesubiri wachezaji kuwatambulisha kwenye jezi mpya.
Kwa jezi mpya, ndio.
Yes, yote anaweza kana mahesabu ya kitengo cha digital, wanaangalia watafanyaje ili mradi waweze kwa biashara.
Biashara iguse kote.
Yes, ili unapiga huko unapiga na huko. Yes.
Lakini kuna kitu ambacho hapa sasa hivi Makawila, kama ukijaribu kuangalia ujio wa makocha wanne wakubwa kwenye ligi ya NBC, kuna namna wanatupa picha kwamba ligi ya NBC msimu ujao itakuwa kitu tofauti kabisa.
Yeah.
Uongo kweli?
Hiko ndo tunachokiamini kupitia wakufunzi ambao tuko nao, lakini mara nyingi ligi yetu imekuwa na calling calling, na mimi kila siku nitalizungumza. Calling calling zimekuwa nyingi sana, na wako baadhi ya walimu washapita wengi, lakini timu zinastruggle kwenye mazingira yao. Kwa hiyo kama tunaelekea msimu tunataka tuonje ladha ya walimu. Calling calling zipungue. Bodi ya ligi na TFF waweke wazibe mianya hii ya fedha za rushwa rushwa vidogo vidogo kwenda kwa waamuzi na wachezaji baadhi, kwa sababu mimi sitaki kuniambia, sitaki kuamini kama hakuna wachezaji wanakula hela nje ya uwanja. Mimi naamini wapo hata kama watakuwa sio wengi. Kwa hiyo waendelee kuwadhibiti hao ili tushuhudie ladha ya hao walimu waliokuwepo. Alafu nani mipango ya kupiga piga simu kina Kayombo, masimu ili akaribu mechi isiwepo tena.
Ndio.
So waamuzi nao wajitathmini basi. Ligi inakuja walimu bora, wachezaji wazuri wanasajiliwa, nao basi wajitathmini kama wanadamu. Isiwe kila siku wao kama vile seme nini, wao wanapokea sumu tu kila siku wanapokea sumu. Hapana. Hii nao msimu huu wajipange nao wazungumze vizuri. Isiwe kila siku wewe unazungumza kwa maovu, unazungumza kwa maovu tu. Kwa hiyo kama bodi ya waamuzi, kamati ya waamuzi kae chini na waamuzi wao ambao watapandishwa msimu huu na waliopo waje kutekeleza sheria 17 za soka, na hizi ndio zitakazofanya mchezo uwe na ladha. Hata kama tutachukua Mourinho kama calling calling zinafanyika hapa, atakaa miezi 6 atasusa, tutaona hii upuuzi sio ligi, ataondoka.
Haina kazi.
Yes.
Makawila, kuna jambo hapa lipo, jambo la msingi sana la kuzungumzwa.
Yeah.
Jonathan Sowah, mchezaji ambaye 90% alikuwa anakuja kwenu, mtukutu kutoka Ghana.
Yeah. Mtukutu kutoka Ghana, 90% hizi unazungumza 90% za nasema za nini hizi wanaita nini?
Usajili.
Rumors hizi.
Na bado yeye mwenyewe anazungumza kwamba kwake engineer ni kama baba kwake.
Kuwa professional. Na Wagana mara nyingi si unajua vichwa vyao vinakuwa kidogo ndimu. Wagana wengi pale sasa Samuel Jani. Wewe unaangalia huku tu.
Bernard Morrison.
Wewe usiangalie huku tu, angalia kina Samuel Jani. Kwani yake na Moso ni manza kufanya hao. Hii Wagana hii ni asili yao. Kwa hiyo mtu anazungumza mchezaji hawezi kusema baba yangu fulani. Yesu unajaribia mwenyewe biashara. Sasa imefikia hatua Sowah Yanga anataka mkope miezi 6.
Ila kweli
Ni zile kauli zake, maana kuna bana huyu atakuja tu mwenyewe kashasema engineer baba yake. Bana tunataka tuchukue mkopo miezi 6 sisi.
Kashaipenda timu.
Sasa sidharau hizi.
Lakini Simba amepata mshambuliaji wa namna gani? Kama utamsikia Sowah kwenye jezi ya vile.
Kama Jonathan
Jamaa anatabasamu kumsikia Sowah.
Sowah atakuja Simba na akafanya alichokuwa anafanya timu za Black Stars, atakuwa ni bonge moja la mchezaji. Kwa sababu hata hawa wanaozungumzia mimi, yani niseme sawa, anawezekana labda hana nidhamu mzuri kama vile watu wanavyozungumza, lakini hebu nikuulize wewe, toka Sowah amekuja Tanzania amechukua kadi nyekundu ngapi?
Ya kwanza nimeiona ile pale. Ya kule wapi Zanzibar. Niliyoiona.
Sasa hiyo ndio useme mchezaji hafai kwa sababu hiyo tu?
Watu wana wasiwasi. Watu wana wasiwasi na ule mchezaji lakini Makawila.
Hapana bana, hapana. Kwa sababu kama refa anachezesha vizuri, kina Kagoma anafanya mafaulo kibao, kina Mudathir Yahya mafaulo mikasi kibao, kwa sababu Mudathir Yahya kwenye kupola mipira mikasi kibao tu kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Sowah inawezekana ni mchezaji ambaye rekodi ya Bernard Morrison inaweza kaina mwazibu. Watu wanachukua sababu kina Samuel Jani mitukutu mitukutu ile kwa watu tunaona isiwe na undo Lakini mimi siamini kama ni mchezaji ana sifa mbaya hizo za nidhamu za kufanya uweze kumsajili kwenye timu yako.
Wale wale.
Huwezi kuacha mshambuliaji ambaye anacheza mechi 15 anafunga magoli 13 kwenye zama hizi tulizonazo. Kwa sababu kinachohitajika kabla ya yote kwanza kile cha uwanjani. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kufunga mabao matatu, mawili, moja kila mchezo. Alafu kwenye mechi 10 akanachukua mechi moja kadi nyekundu anapumzika mechi 3 sikakusaidia kuliko anayekaa mechi 10 anafunga goli moja. Lazima tuangalie upande huo.
Kwenye lile tatizo ambalo Simba walikuwa nalo muda mrefu ya kwamba eneo la ushambuliaji lilikuwa lina shida, striker ilikuwa ni mshida sana.
Yeah.
Japo wapo ambao ni wana Simba hawaamini hilo ya kwamba kati ya Mukwala pamoja na Ateba Kulikuwa kuna shida kati ya eneo la ushambuliaji. Ni wazi tukubaliane ya kwamba Sowah ameenda kuwa ndo mwarobaini wa ile eneo.
Kwanza katika eneo la ushambuliaji Sowah sio tu kwa hao uliowataja. Kwenye ligi yetu msimu uliokwisha hakukuwa na goli mashine kama Jonathan Sowah.
Ligi nzima yani.
Ligi mzima, kwa sababu ukichukua mabao aliyofunga Jonathan Sowah ukiwapeleka kwenye mechi 30 mabao 25, yana mabao 25 mpaka 24. Hiyo nazungumza rekodi ya kina Mohamed Hussein na kina Meddie Kagere. Kama ingeanza dirisha dogo, dirisha kubwa akafunga kama alivyofunga dirisha dogo, tunazungumza goli 23, 24 mpaka 25. Ukiangalia ligi yetu hapo wachezaji ambao wameanza msimu mwanzo mpaka sasa hivi alafu wamemzidi Sowah goli moja.
Kweli kweli.
Si ndio? Kwa hiyo ukichukua rekodi zake za ufungaji, sio tu washambuliaji wa Simba. Jonathan Sowah alikuwa ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi chochote kwenye timu za Tanzania kwenye ligi iliyoisha 23 24. La, yes, hiyo lao usipepese macho.
Hii
Tunamzungumzia goal machine, tunazungumzia mtu akumalizia mpira kwenda kwenye kamba.
Jonathan Sowah.
Wala usio na shaka naye juu ya hilo kabisa. Sio Yanga, sio Azam, sio timu yote iliyoshiriki ligi kuu msimu ulioisha. Singida Black Stars ndio alikuwa na mshambuliaji hatari kuliko timu zote. Kwa sababu mshambuliaji hatumpimi kwa kukimbia, au mshambuliaji hatumpimi kwamba huyu akifunga analia.
Tuna kwa nyavu
Tunampima anafanyaje baada ya viungo kufanya kazi zao, yeye anafanyaje ili sasa pale kwenye ubao kubadilike namba.
kumpa.
Jonathan Sowah amefunga magoli mangapi?
Makawila ni kama mchezaji kama kakuumiza fulani kwenda Simba.
Kama ningempata mimi Yanga ningesema sasa msimu unaokuja tunakwenda na safu ya ushambuliaji bora ambao hatujawahi kuwa nao kwa muda mrefu. Kwa sababu kama una Prince Mpumelelo Dube, una Jonathan Sowah, una Clement Mzize, una Pacome Zouzoua, una Maxi Mpia Nzengeli. Jamani Yanga, jamani engineer.
Ingekuwa shida basi engineer ameamua tu isiwe hivyo.
Hiyo ingekuwa balaa. Kwa hiyo sasa inategemea sasa kuna mshambuliaji ambaye anatoka ligi kuu South Africa, SuperSport United. Kuna tetesi kwamba anakuja Yanga Afrika, sasa leta nini? Kwa sababu naye nimefuatilia kwenye rekodi zake, yule ni chui kwenye eneo la ushambuliaji.
Ni balaa.
Anafunga mkiwa mna defense, anapiga mbali mkiwa mna delay anaingia ndani ya box. Kwa hiyo kabla hatujamaliza ya Sowah, kuna mashine kutoka SuperSport inakuja pale, tuangalie mwakani itakuwaje.
Wacha.
Kwa sababu hapa tunachambua Yanga ya Mzize na Yanga ya Dube.
Ndio.
Dube nafasi 10 anafunga 4. Tushamuona sio chui kwenye mechi ngumu, kwa sababu unamzungumza Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye hataki nafasi 6 kufunga goli. Bwana nafasi 3.
Anataka mbili kwanza.
Yes, nafasi 2 anakuua. Vinginevyo watu wameze filimbi ndio calling calling tena. Lakini bila calling calling tumeona siku ile toka mechi hapa anachukuliwa Che Malone Fondoh anageuka naye anakumbatia, refa anasema tucheze. Sasa kisha kwa vile inakuwa una option ya kufanya, lakini ukizungumza mtu ambaye finisher wa kumalizia mipira eneo la box, Sowah ni mzuri.
Kweli. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba hapo kutoka SuperSport kinakuja chuma kingine tena.
Kuna mashine na kuna mtu mmoja kutoka Mali bado yuko njiani naye. Kwanza jana tumeshusha kijana mdogo wa miaka 22 ya kweli.
Ndio.
Sio ile miaka 22 ya kina Mpanzu, miaka 22 ya kweli.
Ngoja kwanza, kama miaka 22
Ya kweli, sio akina Elia Mpanzu ile. Ile miaka 22 ya kweli tumeshusha jana. Yule anaonekana hata ndevu hajanyoa hata mara moja.
hajanyoa.
Hiyo ndio miaka 22 sasa. Wewe ndio miaka 22 kidevu kigumu kuliko Makawila ba. Miaka 22 gani bana wewe? Ile ndio 22 sasa. Said Malie Ghana, wewe nani Mali hapo. Na wale tunawaamini kwa sababu ni watu ambao wanachukua timu ya taifa vijana wa Mali, kina Djigui Diarra, wanachukua wanaweka pale. Wanachukua hawa ndo tuna hii huu ndio unaweza kutuambia kijana. Lakini kijana gani mtu anaweza ndevu mara 7 unasema kijana mjagamba. Madevu shakomaa miguu kidevu kigumu.
Shida sio kijana, shida umri unaotaka kuutaja. Kijana si mwisho 45.
Sasa kama hiyo kijana huyo ni huyo 45 hawezi kuwa kijana. Huyo labda huyo kijana makamu. 45 ndio kijana gani? Kwa hiyo unaona huyu kama atakuja atakuwa na uwezo kama ule, ataonyesha uwezo kama wa kule. Tumelamba dumu kwa sababu age yake. Tunaweza tukamtumia hata miaka 3 mpaka 4 na tukafanya biashara.
Akiwa kwenye prime yake.
Akiwa kama kwenye prime, yani akicheza kama alivyokuwa anacheza kule. Vinginevyo labda ndio hivyo tunataka nakwambia miti nayo ifanye kazi na nini, na hiki ni kitu ambacho mara nyingi mimi wanakizungumza.
Misumari misumari nini?
Tukishasajili tuwaambie wachezaji warudi kwao kwenda kufanya mila na desturi zao. Hiyo sio dhambi.
Ndio anapigana miti sasa.
Wakafanya watu wa magharibi wao mara nyingi wanafanya dua za kujikinga.
Misumari.
Lakini huko kwetu sasa tunasema naye Chagamba akiwa anahoji sauti sitoke.
Wanakuwa wamenimaliza.
Yani
Wanakuwa wameniua.
unafanya naye kama yule kijana alipanda jukwani sauti ikawa haitoki. Kama kuku anawika. Alafu unasikia dogo Lema anapasua miamba tu.
Sio mchezo.
Na juzi kijana sio katoa IP maisha haya.
Acha wewe.
Asiyefaa kafaa.
Asifa mtu sio nyau.
Kafaa na mimi akashangaa mara Puma kwa yule msemaji wa Al Ahly. Kwa mtu mfano ile.
Wacha wewe. Wewe haiwezekani. Wewe msemaji wa hali yao.
Kwa kutumia mfano ile.
Kwa mifano lakini.
Maana basi tunatumia mifano ya bahati. Ile dogo lema na bahati.
Makawila, twende kazi. Mimi nataka niwahi zangu kwenye ufunguzi wa ndondo. Mimi nataka umalizie salamu kwenda kwa Kisuma 5G.
Yes, na kwanza hiyo
Alafu Kisuma mbona kama kuna eneo moja liko kule kwetu kule juu kule.
lipo viwanja viko vingi, baba juu ipo nyingine, zipo nyingi, zipo karibu 13 Tanzania. Nasema zipo 13.
Kisuma mtu hatari.
Vipi bwana?
Kisuma mtu hatari.
Mkurugenzi Kadu mtu wa maana sana. Lakini bwana Chagamba na wadau wangu bwana, sikasahau.
Ndio, ndio.
Kuna mwanangu mmoja sana Bajun. Bajun Badi anaitwa huyu. Unajua mashariki ya mbali?
Mashariki ya mbali.
Watu wamepakana na Kim Jong Un huko kiduku.
Wacha we.
Hiyo jana Japani.
Korea Korea vile.
Lakini nisije nikamsahau dada yangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Elvi Will from Arachuga. Chagamba ni siku ya kuandaa meno tu. Safari na nauli na che mimi, kulala na che mimi, kila kitu. Wewe andaa meno yako utafuna nyama na kurudi hapa. Huu muda wangu kutoka Arachuga, mtu muhimu sana madam yuko pale, lakini nisije mkasahau Angel Daddy. Balaa Conte Zimbwe Jeyala wa Dar es Salaam. Unasikia hilo jina kwanza?
Balaa Conte Zimbwe JR wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Sasa hapa kwenye Zimbwe sijamuelewa hili jina.
Si tayari? Balaa Conte Zimbwe JR wa Dar es Salaam. Hii hatari. Wa kike wa kiume.
Je, au mana mama usikia majina yake yenyewe kwanza.
Hiyo si balaa hiyo. Mimi nimesikia Balaa Conte Zimbwe JR wa Dar es Salaam.
Lakini bwana nilipewa ujumbe na ndugu yangu Ahmed kutoka Arizona, yuko njiani kuja. Yes, nafikiri mwezi ujao Mungu akijalia ataingia kwa ajili ya kuja kushughulika na matamasha Yanga Masuka Wananchi na Simba Day. Hao ni wadau ambao wanajitoa sana kwenye timu zao, lakini ndugu yangu Bajuni amenihakikishia kwamba umekuwa ukinicheka mara nyingi Chagamba, au Makawila simu yako kupiga picha natoa moshi na nini.
Hawakosi.
Sasa wadau shakasirika ndugu yangu.
Ile simu yako ambayo ukipiga inaonyesha ukungu.
Ukipiga picha naonyesha ukungu basi na Chagamba kama ulikuwa unaongea majungu maana yake tena Mungu anaenda kutenda. Ndugu yangu Bajuni ameniambia wewe ni kusema nataka jicho la aina gani ili ni akana, yani Bajuni anataka kamera ukitaka.
Anakuletea kamera sio simu.
Sasa ni mimi tunasemaje sasa, huyu ni mtu muhimu ambaye kampuni zote kamtumia huyu.
Bajuni mbona kama Bajuni mwenyewe kama analeta utenganishi sasa hapa. Mbona kama anataka kutuchonganisha?
Yeah. Akiniletea kamera leo tena naenda kununua kwenye kampuni, anisha kampuni yangu.
Bwana Bajuni.
Bwana Bajuni bana, wewe tafutie kioo bana. Kamera si tunayo, lakini jicho muhimu. Simu napiga picha natoa moshi na mimi level nilofikia sasa hivi ishakuwa ni
Ngoja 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 niwaambie. Akishapiga picha inaonekana clear. Akizima simu akatoa loki, ukungu.
ukungu. Kwa hiyo sasa LV kutoka Arachuga liangalie hili bana madam bwana. Fanya amefanya jambo le, fanya mpango bana wadau bwana.
Wakufanyia mpango.
Si watu wangu Chagamba, hana watu wangu ambao kama nina shida ya jambo kuambia sio dhambi.
Mimi wakikununulia naiba.
Sisi lakini jambo la Ndondo Cup umeligusia. Ndondo Cup ndo nakwenda kuamka leo, na sisi kama Mask FC tuko tayari na hatuna pelemende ya kumpa mtu yoyote kuelekea mashindano hayo. Tumeshamaliza usajili na Jumatatu Mungu akijalia tutakuwa OT ya Temeke Bandari kwa ajili ya kucheza mchezo wetu wa kwanza wa hatua makundi, na hatuna tunahitaji zaidi ya pointi 3. Kwa hiyo wadau wa Temeke hasa maeneo ya Sandali tujiandae na hii mechi ni ya kwetu, na sisi kama Mask FC tuko tayari, tunasubiri kipenga kipulize ili twende tukapambania alama tatu siku ya Jumatatu. Kwa hiyo leo mashindano yaenda kazinduliwe vizuri, Mungu afanye pesi. Tunaamini msimu huu atakuwa ni mashindano bora zaidi kuliko msimu mwingine, kwa sababu hata mzigo kidogo umeongezeka. Wanazungumza bingwa milioni 30, mshindi wa pili milioni 15, lakini kila timu itachukua kono la nyani, maana yake 500.
Mtarogana sana hiyo.
Hiyo yani timu zote zilizoingia makundi sasa hivi ni kono la nyani. 17 bora kuna milioni. Unazungumzia moja 2.5 hatua robo finali.
Yaani kama Champions League fulani hivi. Kila ukisogea mzigo.
Mama swala, yani ile ndondo ni hilo jina tu, lakini ile ni mashindano ambayo watu wanaweza kupanda hata boti kwenda kufuata hiyo hela milioni 30.
Kwenda Pemba ndani ndani.
Au Unguja, ukafuata milioni 30. Kwa hiyo niwapongeze Clouds, ndugu yangu Shaffih Dauda, Yaya Kazuzu, ni watu ambao wanafanya kazi nzuri na sisi kama vijana.
Bigala mwenyewe.
Na mimi sasa nimetengeza mtego, nataka kwenda kutumia platform ya Ndondo kama msemaji. Maana mara nyingi watu wametumia kwenye kucheza. Sasa unaona Ndondo kuna afisa habari gani ushamsikia? Timu ya kwanza kuja na afisa habari official ni Mask FC. Tukutane Jumatatu.
Bwana, mimi nimemaliza pamoja na Mr. Calling Calling. Mabadiliko ya venue, yani mabadiliko ya vile zile sehemu ambazo uliona tunafanya interview, mwenye hela.
Ni ubunifu.
Mwenye hela mwache aitwe mwenye hela.
Na sisi tunasema Afrika katika hakuna jambo baya Afrika kama la kumuombea mtu awe na hela. Yaani hakuna madua mabaya Afrika. Hata Uislamu unasema aombewe mtu ninaopata, lakini Afrika hiyo sio haitakiwi hiyo.
Ukitaka kupata shida Afrika, muombee mwenzio awe na hela afu wewe huna.
Watu wawe na hela. Wewe unapata tabu.
Haya.
Tumeteseka lakini.
Ndio maisha ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Mimi nikitoka hapa tutakutana bandari pale. Shukrani sana.